Swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo.
Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza naomba nitoe pongezi kwa Mtanzania mwenzangu Hassan Mwakinyo kwa kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania huko Uingereza. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wanamichezo wote nchini naomba swali langu namba 57 lipatiwe majibu ya serikali.
Niruhusu vile vile nielezee kidogo yaliyotokea Uingereza jana usiku wa kuamkia jana kwa Mtanzania mwenzetu Hassan Mwakinyo wa Tanga kwa ushindi mnono aliyoupata usiku huko Birmingham, Uingereza, baada ya kumchakaza mwanamasumbwi nyota wa Uingereza Sam Eggington katika raundi ya pili tu kati ya raundi 10. Na kabla ya pambano hilo kufanyika, bondia wa Uingereza, Mheshimiwa Spika, alikuwa bondia namba 8 kwa ubora duniani kati ya mabondia 1852, wakati Hassan alikuwa ni bondia wa 174. Na sasa hivi kutokana na matokeo haya Hassan ni wa 16 duniani, ni bondia bora wa kwanza barani Afrika na bondia wa kwanza Tanzania. Baada ya haya, Mheshimiwa Spika, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sera ya maendeleo ya michezo inayotumika sasa hivi ni ya mwaka 1995. Ni dhahiri kuwa katika miaka 23 ya sera tuliyonayo sasa, tasnia ya michezo imepitia mabadiliko mengi yanayoleta hitaji la mabadiliko kisera kama vile michezo kuwa chanzo kikubwa cha ajira ya uhakika duniani, kuibuka kwa michezo ya kulipwa, ongezeko la mahitaji ya shule na vyuo mahususi vya michezo mbalimbali kwa lengo la kulea vipaji toka udogoni kwa wavulana na wasichana, ongezeko la hitaji la viwanja vizuri na vya kutosha ngazi za shule za msingi, sekondari, vyuo, sehemu za kazi na makazi kwa lengo la kuibua vipaji na kupunguza gharama za matibabu kwa magonjwa yanayotokana na mwili kukosa mazoezi, ongezeko kubwa la mahitaji ya vifaa mbalimbali vya michezo na umuhimu wa kujenga uwezo wa ndani kuzalisha vifaa hivyo. Mheshimiwa Spika, ni kutokana na hali hii halisi, wizara ilianzisha mwaka jana zoezi la kuipitia upya sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 95, zoezi ambalo limehusisha ukusanyaji wa maoni kutoka kwa wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi. Uandaji wa rasimu kamili ya sera mpya ya maendeleo ya michezo umefikia hatua za mwisho na ni matarajio ya wizara kukamilisha zoezi hili ndani ya muda mfupi ujao. Mheshimiwa Spika, kupatikana kwa sera mpya kutaleta tija na kutuwezesha kuleta mabadiliko chanya katika tasnia ya michezo nchini, ikiwa ni pamoja na kutuwezesha kubadili sheria iliyoanzisha Baraza la Michezo la Taifa BMT ili iweze kuleta ufanisi katika uendeshaji wa michezo nchini, ikiwa ni pamoja na kuainisha vyanzo rasmi na endelevu vya mapato katika maendeleo ya michezo nchini.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini hapo utaona kwamba amesema kwamba wako katika muda mfupi ujao watakuwa wamekamilisha ukusanyaji wa maoni ya wadau. Sasa swali langu la kwanza, je, wadau ambao ni wabunge, waheshimiwa wabunge na ambao ni wawakilishi wa wananchi, mpaka sasa naona bado hatujashirikishwa. Haoni kwamba kuliacha kundi kubwa kama hili linaweza likaweka matobo tena kwenye sera ambayo inarekebishwa? Swali la pili, je, ni kwa kiasi gani serikali itachukua wajibu haswa kuhakikisha kwamba michezo ya kubahatisha inakuwa sehemu katika sera hii mpya ili kuongeza mfuko, kutanua mfuko wa michezo na kuweza kutoa udhamini wa kutosha katika michezo ili hata hawa wana michezo wasiwe wanajiandaa wenyewe wenyewe na wakati wakileta sifa za taifa tunazipokea kama nchi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rashid Shangazi kwa maswali mazuri. Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Waziri Dr. Harrison Mwakyembe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shangazi kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba rasimu ya sera imejadiliwa na wadau mbalimbali, lakini hatujaleta bungeni na sio kawaida, lakini kutokana na umuhimu wa bunge hili na vile vile mchango ambao kwa kweli mara nyingi unakuwa umefanyiwa kazi wa waheshimiwa wabunge, tutaangalia uwezekano wa kabla kufikia mwisho tuweze kupata mawazo ya waheshimiwa wabunge. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, kuhusu michezo ya kubahatisha, ni kweli kabisa katika sera tulio nayo sasa hivi ya mwaka 95 michezo ya kubahatisha sio sehemu ya michezo.
Na tumechukua hatua ya kuingiza katika mabadiliko ya sheria mbalimbali ambayo yatawasilishwa leo bungeni hapa. Tunafanya mabadiliko ya sheria hiyo ili michezo ya kubahatisha nayo iwe sehemu ya michezo na iweze kuchangia katika maendeleo ya michezo nchini.
Nilikuwa na Mheshimiwa Ali Saleh, swali la nyongeza.
Pamoja na sifa nyingi Mheshimiwa Waziri alizomimina kwa bondia Hassan Mwakinyo, lakini kama ulivyosema Mheshimiwa Spika ni kwamba hajulikani na kwamba hata nchi ilikuwa haijui kama anapigana mpaka jana usiku baada ya kutoka matokeo.
Hata mbunge wa Tanga alikuwa hana habari.
Lakini pia Naam?
Nakubali neno lako, hata mbunge wa Tanga hakujua, maana hakupongeza.
Sasa.
Endelea Mheshimiwa.
Lakini hata hivyo pia katika kombe la dunia mchezaji mwingine kutoka Tanga alijitokeza akachezea timu ya Denmark, tukabaki tunauma vidole tu wakati hatukujua kwamba mchezaji yule yupo na anaweza kusaidia Tanzania. Je, Mheshimiwa Waziri, haoni sasa kuna haja ya kuwa na kanzi data endelevu ili kufuatilia vipaji vya watoto wetu wanaozaliwa nje ili kuwashawishi kuja kuchezea Tanzania katika timu mbalimbali? Kanzi data endelevu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ali Saleh kama ifuatavyo. Naomba tu nimtaarifu Mheshimiwa Ali Saleh kwamba Mwanamasumbwi Mwakinyo sisi katika tasnia ya michezo tulikuwa tunamfahamu kabla ya ushindi wake mkubwa. Alikuwa bingwa wa WBA bara la Afrika. Sasa mtu bingwa wa Afrika usipomjua sasa ni wewe, lakini sisi tulikuwa tunamtambua. La lingine Mheshimiwa, nimeeleza kwamba katika wanamasumbwi 1854 wa welterweight katika dunia alikuwa wa 174. Hapo pia sio padogo, ni pakubwa. Kwa hiyo tumpongeze tu kijana, na tunachukua hatua kwa kweli sasa hivi kuhakikisha kwamba vijana wetu wengi wanaofanya vizuri katika michezo duniani tunawatambua na tunaendeleza vipaji vyao. Na naomba nimwahakikishie tu Mheshimiwa Ali Saleh kwamba hatua hizo tumeshachukua na utaona baada ya muda si mrefu kwamba tunawakusanya wote kuweza kuchangia maendeleo ya michezo hapa nchini.